Simba mimi niwaambie, inawezekana ukabeza kadri unavyoweza kubeza, lakini ukweli ni kwamba klabu yetu inafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba tuna maintain mafanikio yetu, lakini kama haitoshi, baada ya ku maintain tunaangalia sasa tunavukaje kwenda hatua inayofuata, hatua ya nusu fainali. Yapo ambayo tumejifunza na tusijifanye vipofu. Lazima yale makosa ambayo tumeyafanya msimu huu tuhakikishe kwamba tunayarekebisha, tunayaondoa ili msimu ujao twende tukapiganie tena ndoto yetu na malengo yetu ya kwenda nusu finali. Na of course yapo mambo ambayo sisi kama Simba tumejifunza, viko vitu ambavyo vimetuongezea ubora zaidi, na tunaamini tukikaa chini mwisho wa msimu na kufanyia kazi yale yote ambayo tumejifunza, msimu ujao tutakuwa na msimu mzuri zaidi.
Wana Simba sasa huko mtaani watembee kifua mbele kwa kijivunia timu yao au watembee kinyonge kwa sababu umetolewa kwenye robo finali?
Watembee kifua mbele, wala huna sababu ya kutembea kinyonge kwa kutolewa hatua ya robo finali. Of course inakera, of course inauma, unatamani kuiona timu yako ina advance kwenda hatua inayofuata, lakini football ni mchakato ndugu zangu. Ni mchakato ambao sio leo tu kesho. Ni mchakato ambao unahitaji vitu vingi, unahitaji experience ya kutosha. Uwe najua inatakiwa ifikie mahala unakwenda kucheza robo finali, wachezaji wako wote wanajua kitu gani cha kufanya kwenye hatua kama hiyo, na huko ndiko ambako tunaelekea hivi sasa. Ukiangalia timu yetu hivi sasa, wapo wachezaji wengi ambao tayari wameshazoea hatua ya robo finali. Hasa hawa waliozoea, ukaja ukapata na experience wengine, manake ni kwamba unaweza kuvuka hatua kama hii kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo wana Simba lazima watambue kwamba huu ni mchakato na mpira ni maisha ya kila siku. Kwa hiyo huna sababu ya kukaa mnyonge kana kwamba hatutashiriki tena michuano ya Afrika. Bado tuna nafasi ya kushiriki michuano mingine na kujifunza tena na kuamka tena na kuondoka tena. Hii ni hatua kubwa sana ambayo miaka 6 nyuma hakuna timu ya Tanzania iliyokuwa inafikiria kucheza robo finali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Ni Simba Sports Club ambao tumekuja na kuvunja hiyo mianya na hatimaye kusogea hatua ya robo finali. Baada ya kusogea hatua hiyo, kila mtu hivi sasa Tanzania anafikiri na anadhani ya kwamba hii ni hatua nyepesi. Hii sio hatua nyepesi. Timu kufika hapa ni kazi kubwa amefanya. Angalia Afrika Mashariki na Kati hii, hakuna timu ambayo inafika robo finali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Simba Sports Club ndio wa kwanza. Kwa hiyo mazoea yetu ya miaka 5 ambayo tumeyatengeneza Simba Sports Club isifikie mahala yakaanza kutuadhibu kwamba tunafanya uzembe, tunashindwa kutoka robo finali kwenda nusu finali. Ni sisi Simba Sports Club tuliweza kutoka. Zamani timu zetu zilikuwa zinatolewa hatua ya preliminary, mtu amesogea sana first round katolewa. Simba Sports Club tukavunja hiyo miiko, tukasogea mpaka group stage, tukatoka group stage tukasogea mpaka robo finali. Kwa hiyo Simba sisi ndio tutakaotoka hatua ya robo finali kwenda nusu finali, kama ambavyo ilionekana ni ndoto kwa miaka 6 nyuma huko timu ya Tanzania kucheza hatua ya group stage, lakini hivi sasa imeshakuwa kawaida. Ndivyo hivyo hivyo itakuja kuwa kawaida kwa timu ya Tanzania Simba Sports Club kutoka robo finali kwenda nusu finali. Lakini hapa panahitajika uvumilivu na ustahimilivu, na uvumilivu ni kwa wanasimba. Lazima wakubali huu mchakato wa maendeleo na huu mchakato wa mabadiliko, na tukishakubaliana hivyo tukaendelea kuungana mkono, hakuna shaka muda wowote kuanzia sasa Simba Sports Club itakwenda kufanya vizuri. Kama walikuwa hawatarajii, hawaamini, hawafikirii na wala hawakuwahi kuwaza kama Simba Sports Club itaingia group stage, itaingia robo finali, ndivyo hivyo hivyo watakuja kufikia wakati wataiona Simba hatua ya nusu finali. Tutakwenda nusu finali, tutaanza kuidai finali, tutahama hapo, tutaanza kudai ubingwa, lakini ni swala zima la mchakato.
Ahmed, mmekuwa wakati msimu mnaanza, mmoja kati ya malengo yenu ni kufika katika hatua ya nusu finali, na katika msimu kadhaa mara baada ya Simba kuondoshwa katika hatua hii ya robo finali, tuliweza kuona makocha wanapewa mkono wa kwaheri. Pengine mashabiki wa Simba wategemee lolote kutoka kwa viongozi, kwa mwalimu Benchikha?
Hakuna.
Ahmed, tuliona video zikisambaa ukiwa unashangilia ukiwa uwanjani kule Cairo, na watu wengi wakawa wanajiuliza labda ile video ukiwa unashangilia walikuwa wanapewa taarifa kuhusiana na watu ambao walitoka kwenye michuano fulani, labda sijui unaweza ukaweka sawa, maana imezua taharuki mtandaoni kuhusu ile video yako ambayo kuonekana ukishangilia.
Yaani mimi kushangilia izue taharuki. Mimi nafurahia maisha yangu. Sasa, kwa nini nisifurahie maisha yangu?
Wanasema ulikuwa unawacheka.
Nimewacheka. Na lazima niwe very clear kwamba nimefurahi mno nyuma mwiko kuondolewa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Nimefurahi to the maximum. Ni kitu ambacho siwezi kujificha. Nimefurahi kwa sababu kuu moja. Nilitaka waone ni ngumu kiasi gani kuvuka hatua ya robo finali kwenda hatua ya nusu finali. Na tena wao washukuru Mungu wamecheza na timu ambayo haina uzoefu wa kutoka robo finali kwenda nusu finali.
Mamelodi sio mzoefu eh?
Hawana uzoefu Mamelodi, na huo ndio ukweli. Mamelodi wanaishiaga robo finali. Mamelodi na sisi tunafanana, wanaishiaga robo finali. Akitokea amekutana na katimu kadhaifu, ndio Mamelodi huwa ana advance kwenda hatua ya nusu finali. Lakini kwa miaka mitano mtawalia Mamelodi ameishia hatua ya robo finali. Msimu uliopita akabahatisha akavuka kwenda hatua ya nusu finali, na msimu huu kamwokota huyu aliyomwokota kampeleka hatua ya nusu finali. Kwa hiyo washukuru Mungu wamekutana na timu ambayo haina uzoefu wa kutoka hatua ya robo finali hatua ya nusu finali. Kwa hiyo nitaka waone ni ngumu kiasi gani, na hii ni ligi ya wanaume kweli kweli. Nitaka nione ni ngumu kiasi gani kutoka robo, waone ni ngumu kiasi gani kutoka robo finali kwenda nusu finali, kwa sababu ilifika point wakawa wanatubeza kwamba wao wenyewe kila siku mnaishia robo finali. Kwa hiyo nitaka na wenyewe wakwamie hapo ili waone ni ngumu kiasi gani, na Mwenyezi Mungu amewaonesha. Wameanza kulialia na barua mara sijui anapeleka posa mara shughuli yao imeishia hapo. Kwa hiyo nilihitaji waone kwamba huku kuna nyakati mambo yanakuwa magumu kwenye kila eneo. Simba Sports Club mara zote ambazo tumeishia robo finali, kuna wakati tulizidiwa ubora, kuna wakati mambo yalikuwa magumu from nowhere. Simba tumecheza robo finali moja, wao washukuru Mungu VAR ilikuwa inafanya kazi. Sisi tumecheza hiyo robo finali moja, VAR haifanyi kazi. Yaani ilikuwa inafanya kazi kwenye matukio ya mnyama tu. Yaani ukifika muda mnyama anatakiwa kuadhibiwa, ndio VAR inakwenda kufanya kazi. Inachunguliwa, ikaonekana Mugalu amecheza faulo, akaja akapewa kadi nyekundu. Likapatikana goli, tunamwambia refa nenda kaangalie VAR, refa amekula buyu. Kwa hiyo waone kuna wakati mnyama Simba Sports Club tumewahi kutolewa kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa Afrika, sio kwa sababu ya ubora, ni kwa sababu hii ni ligi ya kiume. Kwa hiyo walivyotolewa, kusema kweli nimefurahi, ili wapate picha halisi.
Ahmed, wanasema wiki nzima walikuwa wanasisitiza for solidarity forever. Wanasema kwa mtu kama wewe hukutakiwa kuwacheka.
Ahmed, ile goli ambalo lilikataliwa kama ulishuhudia
Sio goli bana, alijakataliwa.
Sio goli, sio goli. Sio goli. Amesema ilidundia ndani.
Goli alikataliwa.
Amesema imepigwa ikagonga juu ikadundia ndani hivi.
Tukianza kuhesabu hayo magoli, huyu bwana hawezi kuwa bingwa. Nakuhakikishia.
Hata ubingwa tunamtoa.
Nitaanza kukuhesabia incident hapa, tutakesha. Lakini kwa ufupi tu, kama goli la Obrey Chirwa pale Kaitaba halikuwa goli, basi na hilo haliwezi kuwa goli.
Ahmed, tumalize sasa. Baada ya kutolewa huko kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, macho makubwa ilikuwa ni kumtoa Al Ahly ili kuweza kufuzu nusu fainali. Sasa hivi nani tunamtangazia vita? Nani atakayekuja mbele lazima tummalize?
Kwa Kwa sasa tumemalizana na ligi ya mabingwa Afrika. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, yaliyo mema tunabeba na yale yaliyokuwa na udhaifu ndani yake tunaachana nayo, na yote kwa ujumla tunakwenda kuyatengeneza ili kuwa na msimu bora wa mashindano. Tumetolewa na Al Ahly ambapo huwezi kujilaumu kwa namna yeyote yule. Ukipangwa na Al Ahly unachofanya ni kupambana kumtoa, na yeye anapambana kuendelea hatua inayofuata. Inawezekana tunazungumza mengi kuhusiana na Al Ahly, amechoka, amefanyaje, lakini lazima ukumbuke yule ni Al Ahly, na miaka yote hii huwa anaonekana amechoka, lakini anakwenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tumetolewa na timu bora sana Afrika, tumetolewa na bingwa mtetezi, tumetolewa na timu namba 1 barani Afrika, tumetolewa na timu ya karne ya Afrika, tumetolewa na kila kitu bora cha Afrika. Kwa hiyo kwa sisi kama Simba hatuna cha kujilaumu, tunajifunza namna gani mpira kikubwa unachezwa zaidi. Ukiangalia nyumbani na ugenini, tulikuwa bora sana kiwanjani, kwenye umiliki wa mpira na kwenye matukio yote, lakini mpinzani wetu alichagua kufunga mabao na ndio ambayo yamemvusha. Kwa hiyo lipo jambo la kujifunza hapo, kucheza kwenye hatua kama hizi. Hili limemalizika. Tunachokiangalia hivi sasa ni mashindano mawili ambayo yako mkononi mwetu, na hapa nazungumzia kombe la shirikisho la CRDB pamoja na ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Tarehe 9 ya mwezi huu wa tatu, kwa maana ya wiki ijayo, tuna kibarua pale Kigoma dhidi ya Mashujaa FC. Muhimu kupata ushindi. Kikosi kinataraji kuondoka kesho hapa Dar es Salaam kuelekea Kigoma kwenda kuipigania Simba iweze kuvuka kwenda hatua inayofuata. Baada ya Kigoma tutakwenda zetu Singida kwenda kuhangaika. Sasa timu ya Singida ndo sijui jina lake ni timu gani?
Singida Black Stars.
Inanichanga. Sasa sijui ni Hefu, sijui ni Singida Black Stars.
Sio, ni Singida Black Stars.
Eh?
Singida Black Stars.
Singida Black Stars eh? Sio Ihefu tena. Nachanganya.
Singida Black Stars.
Singida Black Stars ndio tunakwenda kucheza nao hao.
Na logo amebadilisha pale, kuna chui pale mkali.
Na okay. Sawa. Kwa hiyo tukimalizana na Mashujaa tunaelekea zetu Singida. Na mimi ni waombe wana Simba sasa, nguvu zetu zote, akili zetu na maarifa tuzielekeze katika mashindano haya mawili ambayo yako mikononi mwetu. Tumia muda mwingi kiasi gani kujadili kuhusiana na mechi ya Al Ahly, kujadili kuhusiana na ligi ya mabingwa Afrika haiwezi kutusaidia chochote kwa sababu kimeshapita na maji yakimwagika hayazoleki katu. Kwa hiyo kwa sasa akili yetu ijikite zaidi kwenye kuhakikisha kwamba Simba anapata mafanikio katika michuano hii miwili ambayo imesalia, hasa hii mechi ya Kigoma, kwa sababu hii ni knockout stage. Ukifungwa moja umetoka, ngoma ikiwa ngumu umetoka, na itakuwa ni chaos zaidi kuona mnyama anapoteza mechi dhidi ya Mashujaa, anaondolewa kwenye mashindano, inakuwa ni vurugu kubwa ambayo haina mfano wake. Tunayo hiyo nafasi ya kuzuia hiyo vurugu kwa maana ya kufanya kazi kubwa wana Simba, na sisi tunaheshimu mkataba wake na tunaheshimu mikataba ya wachezaji wote, na kilichofanyika pale ni mazungumzo ya kawaida, ni mazungumzo ya kihabari. Amekuja kutembelea na sisi kama wanahabari wa Simba Media tukazungumza naye pale kutoa maoni yake. Hakukuwa na mazungumzo ya kimkataba, hakukuwa na mazungumzo ya usajili. Anabaki kuwa ni mchezaji wa Pyramids, anabaki kuwa ni mchezaji wa timu yake, ana mkataba wake, anauheshimu na sisi tunauheshimu mkataba wake, na mazungumzo yaliyofanyika pale ni mazungumzo ya kawaida. Yeye kama Mayele anaifahamu Tanzania, anaifahamu Misri, anatoa maoni yake, yamekwenda mjini. Kwa hiyo hakukuwa na swala la majadiliano ya mkataba, majadiliano ya kuja Simba wala kitu gani. Yalikuwa ni mazungumzo ya kutoa maoni ya kawaida na yalifanyika public, kila mmoja ameona, wala hakuna shida.
Shukrani sana. Habari ya asubuhi, lakini hongereni kwa kurejea Tanzania, kurejea vizuri hapa Tanzania mkitokea kule Misri. Tuanzie kwenye mchezo wenu wa jana baada ya kupoteza goli 2-0. Nyinyi pamoja na wachezaji na uongozi kwa ujumla mmeyapokeaje matokeo na sasa way forward yenu, mnatazama nini na malengo yenu yako vipi mpaka sasa?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwenda salama na kurudi salama nchini Misri, na tunashukuru vile vile kwa mchezo wetu kuisha salama na kupata matokeo ambayo tumeyapata. Hayakuwa matokeo ya kufurahisha ama ya kuridhisha, kwa sababu tuliondoka hapa tukiwa na matarajio na matumaini makubwa kwenda kufanya vizuri, lakini kwa bahati mbaya, kwa uzoefu na ubora wa mpinzani wetu akaweza kufanikiwa kutuadhibu na kutufunga goli mbili na kuimaliza rasmi safari ya mnyama kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Sisi kama Simba Sports Club hatuna cha kujilaumu, bali tuna cha kujifunza kuelekea katika msimu ujao. Kwanza tunawapongeza wachezaji wetu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya ya kurudisha Simba katika robo finali. Hii ndio jambo la umuhimu zaidi. Unapopambana kwenda mbele lazima uhakikishe kwamba hatua ile ambayo ulifika msimu uliopita kwanza unaifikia. Hii ni kuonesha kwamba klabu yetu imekuwa na mwendelezo chanya kwa maana ya consistency katika programu zake na katika maendeleo yake. Tumefanikiwa kucheza robo finali ya tano ndani ya misimu sita ya michuano ya CAF. Hii sio hatua ndogo hata kidogo. Tunaweza kuibeza kwa sababu tayari tumeshaizoea, na binadamu akizoea kitu anaanza kukidharau, lakini ni kazi kubwa ambayo inafanywa kuhakikisha kwamba Simba inakuwa na mwendelezo wa kufika robo finali ndani ya kipindi cha miaka mitano. Tulicheza robo finali yetu ya kwanza na TP Mazembe. Baada ya pale TP Mazembe akapotea, amekuja kurejea msimu huu. Robo finali yetu ya pili tukacheza na Kaizer Chiefs. Kaizer tangu amecheza na sisi amepotea mpaka hii leo hajaonekana tena kwenye michuano ya Afrika. Robo finali ya tatu ni dhidi ya Orlando. Orlando amepotea, hajaonekana mpaka hii leo katika michuano ya Afrika. Robo finali ya nne ni dhidi ya Wydad. Wydad ameshindwa kutoboa msimu huu kufika hatua ya robo finali. Mnyama amecheza robo finali yake ya tano. Uone ni kazi kubwa na ngumu kiasi gani kuhakikisha kwamba timu ina maintain kufika hatua ya robo finali ndani ya miaka mitano, ndani ya miaka mitano mfululizo. Nimekupa mfano wa watu ambao tumecheza nao robo finali na wameshindwa ku maintain, wameshindwa kurejea katika michuano ya ligi mabingwa Afrika, ama akirejea wanaishia hatua ya makundi. Kwa Simba Sports Club tumeweza ku maintain hilo na hatimaye kurejea katika hatua ya robo finali. Ndio maana nasema kwamba hatuna cha kujilaumu bali tuna cha kujifunza. Tumeshatengeneza utamaduni na mazoea ya kucheza robo finali. Mdogo mdogo tunatafuta tamaduni na mazoea ya kwenda hatua ya nusu finali. Hii leo tunamuona Al Ahly anavuka hatua hizi kwa urahisi kwa sababu tayari umeshakuwa utamaduni wake. Na Simba Sports Club tumeshakuwa na utamaduni wa kutoka hatua ya makundi, sasa tunakwenda mpaka robo finali. Kadri siku zinavyozidi kwenda, tunakwenda kutengeneza utamaduni wa kutoka robo finali kwa urahisi kwenda hatua ya nusu finali. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba, najua wengi wamevunjika moyo, wengi wamekasirika, lakini niwaambie tu kwamba ubovu unaotajwa wa timu yetu wala haupo. Kazi kubwa imefanyika kuifikisha Simba hapa, na wachezaji wetu wamejituma vya kutosha kuhakikisha kwamba Simba inafika hapa. Tunapotengeneza maendeleo mengine kuelekea hatua ya nusu finali, sio jambo la kulala na kuamka, ni jambo la mchakato wa muda mrefu, na sisi tunajitahidi kuhakikisha kwamba timu yetu inafikia mafanikio hayo ya kufika hatua ya nusu finali. Haiwezi kuwa rahisi. Nusu finali ni moja kati ya hatua kubwa na hatua ngumu kweli kweli. Lazima upambane, lazima uwekeze, lazima uwe na uzoefu, lazima uwe na watu kweli kweli wa kuweza kukuvusha hapo. Na hiko ndicho ambacho Simba Sports Club tunajitahidi kufanya kila siku kuhakikisha kwamba tunakuwa na uwekezaji wa kutosha kufikia hatua hiyo. Na ili kufika huko lazima tupate muda wa watu wetu kupata exposure, watu wetu kupata experience zaidi, watu wetu kuzoea mashindano, kuzoea robo finali na hatimaye tunakwenda hatua inayofuata. Leo mmeiona Petro de Luanda pamoja na kwamba amefanya vizuri sana kwenye hatua ya makundi, hajafungwa hata bao moja, lakini mechi ya leo dhidi ya TP Mazembe ikaenda kuonesha tofauti.
Ya timu ambayo ina uzoefu wa michuano hii na timu ambayo ndio inajitafuta katika michuano hii. Ukiangalia TP Mazembe na ukiangalia Petro de Luanda, ungeweza kuipa nafasi kubwa Petro de Luanda kwa sababu kwa namna ambavyo walikuwa na performance nzuri kwenye hatua ya makundi. Lakini hatua ya makundi ni tofauti kabisa na hatua ya ligi ya mabingwa barani na hatua ya robo finali. Ndio maana unamuona Mazembe anavuka mbele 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 ya Petro, licha kwamba nafasi kubwa alipewa Petro. Kilichowatofautisha ni uzoefu. TP Mazembe bingwa mara 5 Afrika, anafahamu namna gani ya kuvuka kwenye hatua kama hizi za robo finali.